Za wakati mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, tukio ambalo linaendelea hivi sasa kama ambavyo unashuhudia tayari wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wameshaaga mwili wa mpendwa wao Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo sasa hivi maandalizi yanayoendelea ni kupeleka mwili katika uwanja wa ndege kwa ajili ya kupelekwa Dodoma. Lakini picha nyingine unayoiona mtazamaji wa TBC1, mjane wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mama Janeth Magufuli, sasa ndio anashuka Dodoma, anashuka makao makuu ya nchi, ambapo kesho tukio hilo la kitaifa la kumwaga mpendwa wake hayati Dr. John Pombe Magufuli litafanyika katika uwanja wa Jamhuri.
Jamhuri.
Kwa hiyo tayari sasa ameshawasili hapa studio. Mimi ni Vumilia Mwasha, niko na Enoch Bugane.
Naam.
Enoch, toka asubuhi tumeshuhudia mafuriko makubwa ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Naam. Hakika wameonyesha mapenzi makubwa kwa jemedari Dr. John Pombe Magufuli. Katika picha hapo umemtaja Mama Janeth Magufuli, lakini aliyempokea katika mapokezi pale ni waziri mwandamizi katika ofisi ya waziri mkuu, yuko pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma pia Binilith Mahenge. Lakini hakika Watanzania wakazi wa Dar es Salaam wameonyesha namna walivyokuwa na mahaba mazito sana kwa Dr. John Magufuli, kipenzi cha wengi, kipenzi cha Watanzania. Shujaa amelala, shujaa ameenda. Hata kama ukisema serikali labda iongeze siku za kumwaga mpendwa wao, wananchi ni wengi sana, ni wengi.
Na inawezekana hata ikiongezwa labda nayo isitosheleze, kama ambavyo unaona kwenye jukwaa pale walivyo wengi, lakini tuliona hata uwanjani pale ambapo walivyokuwa wengi.
Isitosheleze.
Tunaona mvua nayo ikawa inanyesha, mtazamaji wa TBC1, lakini wakasema hapana, bado tupo, tutanyeshewa. Na katika matukio haya Enoki, ni ishara pia ya Kiafrika. Mvua inavyonyesha katika matukio haya ni kwamba tumempoteza shujaa
Ni kweli. Hapo ukiangalia picha mbili hizo, mtazamaji wa TBC1, Tanzania Safari Channel, TBC2 pamoja na mitandao yetu ya TBC Online, ni taswira mbili tofauti. Picha ya juu ni wakazi na wananchi wa Dar es Salaam wakiwa katika uwanja wa Uhuru, nyuso zao zikiwa na majonzi wakimwaga shujaa wao Dr. John Magufuli. Lakini pia picha nyingine uwanja wa ndege wa Dodoma, na moja ya alama ambazo Dr. Magufuli ameziacha, ukiacha uwanja wenyewe, ni ndege ambayo imepaki pale ya shirika la ndege ya Tanzania ATCL. Hakika Mheshimiwa Magufuli, dhamira yake ya kuonyesha kwamba anafufua shirika la ndege na kuipa heshima Tanzania imedhihirisha kwamba kweli alikuwa ni kiongozi mwenye maono ya namna yake. Viongozi wakijadiliana pale, anaonekana Binilith Mahenge, mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini pia yuko pale katibu mkuu kiongozi ambaye ndio kwanza ameapishwa juzi tu baada ya uteuzi wa Dr.
Ni kweli
Magufuli. Na taswira mbili, jeneza la mwili wa Dr. Magufuli na moja ya ndege 11, moja wapo ni hiyo ambazo Mheshimiwa Rais kwa maono yake sasa hivi Tanzania tunatamba, nasi pia tuna ndege, nasi pia ni miongoni mwa mataifa ambayo tunaweza tukatembea kifua mbele kwamba rais wetu aliona mbali katika hilo.
kabisa, na manake akawarahisishia watu katika sekta mbalimbali ikiwemo wafanyabiashara. Kuna ruti imezinduliwa hivi karibuni ya kutoka Dar es Salaam mpaka za wakati mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, tukio ambalo linaendelea hivi sasa kama ambavyo unashuhudia tayari wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wameshaaga mwili wa mpendwa wao Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo sasa hivi maandalizi yanayoendelea ni kupeleka mwili katika uwanja wa ndege kwa ajili ya kupelekwa Dodoma. Lakini picha nyingine unayoiona mtazamaji wa TBC1, mjane wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mama Janeth Magufuli, sasa ndio anashuka Dodoma, Anashuka makao makuu ya nchi ambapo kesho tukio hilo la kitaifa la kumwaga mpendwa wake hayati Dr. John Pombe Magufuli litafanyika katika uwanja wa Jamhuri.
Jamhuri.
Kwa hiyo tayari sasa ameshawasili hapa studio. Mimi ni Vumilia Mwasha, niko na Enoch Bigane.
Naam.
Enoch, toka asubuhi tumeshuhudia mafuriko makubwa ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Naam. Hakika wameonyesha mapenzi makubwa kwa Jemedari Dr. John Pombe Magufuli. Katika picha hapo umemtaja Mama Janeth Magufuli, lakini aliyempokea katika mapokezi pale ni waziri mwandamizi katika ofisi ya waziri mkuu, yuko pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma pia Binilith Mahenge. Lakini hakika Watanzania wakazi wa Dar es Salaam wameonyesha namna walivyokuwa na mahaba mazito sana kwa Dr. John Magufuli, kipenzi cha wengi, kipenzi cha Watanzania. Shujaa amelala, shujaa ameenda. Hata kama ukisema serikali labda iongeze siku za kumwaga mpendwa wao, wananchi ni wengi sana, ni wengi.
Na inawezekana hata ikiongezwa labda nayo isitosheleze, kama ambavyo unaona kwenye jukwaa pale walivyo wengi, lakini tuliona hata uwanjani pale ambapo walivyokuwa wengi.
Ni
Tunaona mvua nayo ikawa inanyesha, mtazamaji wa TBC1, lakini wakasema hapana, bado tupo, tutanyeshewa. Na katika matukio haya Enoki, ni ishara pia ya Kiafrika. Mvua inavyoonyesha katika matukio haya ni kwamba tumempoteza shujaa.
Ni kweli. Hapo ukiangalia picha mbili hizo, mtazamaji wa TBC1, Tanzania Safari Channel, TBC2 pamoja na mitandao yetu ya TBC Online, ni taswira mbili tofauti. Picha ya juu ni wakazi na wananchi wa Dar es Salaam wakiwa katika uwanja wa Uhuru, nyuso zao zikiwa na majonzi wakimwaga shujaa wao Dr. John Magufuli. Lakini pia picha nyingine uwanja wa ndege wa Dodoma, na moja ya alama ambazo Dr. Magufuli ameziacha ukiacha uwanja wenyewe ni ndege ambayo imepaki pale ya shirika la ndege ya Tanzania ATCL. Hakika Mheshimiwa Magufuli dhamira yake ya kuonyesha kwamba anafufua shirika la ndege na kuipa heshima Tanzania imedhihirisha kwamba kweli alikuwa ni kiongozi mwenye maono ya namna yake. Viongozi wakijadiliana pale, anaonekana Binilith Mahenge, mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini pia yuko pale katibu mkuu kiongozi ambaye ndio kwanza ameapishwa juzi tu baada ya uteuzi wa Dr.
Ni kweli
Magufuli. Na taswira mbili, jeneza la mwili wa Dr. Magufuli na moja ya ndege 11, moja wapo ni hiyo ambazo Mheshimiwa Rais kwa maono yake sasa hivi Tanzania tunatamba, nasi pia tuna ndege, nasi pia ni miongoni mwa mataifa ambayo tunaweza tukatembea kifua mbele kwamba rais wetu aliona mbali katika hilo.
kabisa, na manake akawarahisishia watu katika sekta mbalimbali ikiwemo wafanyabiashara. Kuna ruti imezinduliwa hivi karibuni ya kutoka Dar es Salaam mpaka